Haya ni maeneo matano ya kuzingatia katika makuzi na malezi ya mtoto, ambapo kupitia hayo tunamsaidia huyo mtoto kukua vizuri na kuendelea kimwili, kihisia, kiakili na kijamii. Ambapo eneo la kwanza ni
Afya njema,
la pili
lishe bora,
la tatu
malezi sikivu, ulinzi na usalama, fursa ya awali ya kujifunza.
la nne la tano. Watoto wataweza kumudu changamoto mbalimbali ambazo wanaweza wakawa wanakabiliana nazo katika maisha na kuwawezesha kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Kwa hiyo sisi kama wazazi au walezi ni kuhakikisha tunazingatia maeneo haya yote vile ipasavyo kwa mustakabali mwema wa watoto wetu. Mtoto kwanza, mtoto. Sisi kama wanasihi, si ndio? BBC, si ndio? Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haya mazingira hatarishi kwa watoto yanaweza tukayaondoa kupitia kuelimishana kule katika vijiji vyetu. Sawa sawa. Kwa sababu nini? Kuna vitu vingapi hapa? Kuna kimwili cha kwanza, sawa? Cha pili kihisia, sawa? Cha tatu kijamii, na kingine ni nini? Kwa lengo gani? Aweze kukua na kuendelea
Vizuri.
Hilo ndio lengo.
Leo nimejifunza, nimeelewa kumbe mtoto natakiwa leo akiwa tumboni.
Na kitu kingine nimejifunza sana katika haya mambo matano ya msingi katika makuzi ya mtoto. Tulikuwa hatujui vitu ambavyo tumeambiwa labda lishe bora, si malezi sikivu, ulinzi na usalama. Asili ilikuwa kwamba akishabeba ujauzito mimi nikiamka nikwenda kutafuta na kwisha, lakini mambo mengine tulikuwa hata hatufuatilii. Umeona? Lakini yote hayo namshukuru Mwenyezi Mungu nimejifunza, na nina imani kadri hizi siku 4 kuna mengi ambayo tutakayokuwa tumejifunza.
Niseme kwamba tuweke umakini zaidi kwa hiki ambacho tunachofundishwa. Sababu tunachofundishwa kwenda kupeleka kwenye jamii, ili jamii ipokee kwamba wewe unatakiwa wewe serious kukipokea na kukifanyia kazi. Yaani cha msingi ni kukuweka ndani zaidi kwenye kichwa, ili tunapoenda kule, ili jamii isije ikanishangaa ninachokisema ni nini na nilichoenda kujifunza kitu gani, sababu ni sehemu ya kipaumbele sisi tumepewa, na kama kipaumbele tumepewa tusikidharau tulicholetewa. Zaidi zaidi ni kushukuru shirika la SAWA pamoja na halmashauri kuwapokea kwa kufanya nao kazi. Asante.
Na asipovipitia hivyo, mwisho wa siku tunasema mimi ndio huyo mnasihi sasa nimeenda. Ninyi mtasema nimekosea, nimepatia. Hapo vipi? Sio sawa, unapigwa. Sababu ngoja tupeane hizi. Ila tuwakaribishe viongozi wetu kutoka shirika la SAWA.
Swali zuri sana. Na nashukuru sana kukutana na maswali kama hayo, kwa sababu bila kuuliza swali hamwezi mkaelewa. Na ndio hicho kinachopelekea wengi tunashindwa kuelewa, maana mtoto anakuwa na nini? Basi katika kumwandaa, yaani ili mtoto aje kuwa ni mtu mwadilifu, mtu mwenye akili nzuri na mtu mwenye afya bora, ni pale mama anapokuwa ameshatunga ujauzito. Pale pale ndio inatakiwa kuwa kunakuwa na lishe zinazohitajika kwa mama mjamzito. Lishe hizo bora, lazima mama atumie chakula kama vile mchicha, nyama, umeona? Vitu na baba, jitahidi sana baba, naomba lakini mama anapokuwa wajamzito, mjitahidi sana namna kwa vitu ambavyo vinakuwa vinahitajika, muwapatie. Vyote hivyo ukiwa unamtimizia.
Wa watoto wetu kimwili, kiakili na kijamii. Kwa hiyo ni swala tu la kuongezeana maarifa. Sababu anaweza kusema ina maana sisi hatujui kulea. Wewe ndio unakuja kutufundisha sisi. Unaambia mnajua kulea, mnajua kuwalisha watoto wenu, mnajua kuwahudumia watoto wenu, ila leo naomba mnipatie fursa tuongezeane maarifa.